Mambo vipi? Leo nimekuja na mada nzuri kabisa ambayo inakulenga wewe ambaye unanisikiliza. Ya, nesi nimepatia ni wewe ambaye unanisikiliza. Basi naomba unisikilize kwa makini kwamba nimekuja na mada ambayo inasema kwamba kwa nini mahusiano yanavunjika sana. Ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini umeachana na mpenzi wako au kwa nini una maex wengi zaidi? Umeona? Ushajiuliza kwa nini huachani na mpenzi wako? Nesi kuna masomo huko nitayafundisha. Umeona? Naomba nikufafanulie kwamba kuvunja mapenzi au kuvunja ndoa au kuvunja mahusiano. Kuvunja mahusiano ni kitu ambacho kinaamuliwa mara nyingi. Kinaweza kikawa sahihi au kisiwe sahihi kwa namna moja au nyingine. Napenda kusema hivi kwa sababu nina experience na hivi vitu na vimetokea kwenye mazingira yangu kwamba watu wanaachana tu, mahusiano yanavunjika bila hata sababu. Sababu, naomba nikutajie sababu ambazo zinaweza zikavunja mahusiano kwa haraka zaidi. Kitu cha kwanza, kutokuwa na malengo na mahusiano yako. Je, unapoanzisha mahusiano unakuwa na malengo gani na hayo mahusiano yako? Kama huna malengo na mahusiano yako, aidha mtaishia kuchezeana kwa miezi kadhaa, basi mtaachana. Lakini kama kila mtu kiwa na malengo ambayo yanafanana, basi mnaweza mkafikia stage nzuri sana kwenye mahusiano yenu. Kitu kingine ambacho kinasababisha mahusiano mengi yavunjike ni tamaa. Mwanamke anaongozwa na hisia, lakini mwanaume anaongozwa na tamaa, hasa kimapenzi. Tamaa nasemea mwanaume kuanza kutamani wanawake wengine, hiyo inaweza ikavunja mahusiano. Pia na mwanamke kuanza kutamani mali za wanaume wengine au kuanza kutamani wanaume wengine ambao wanamzidi mume wake au mpenzi wake. Hapo mahusiano pia yanaweza yakavunjika. Na kitu kingine cha tatu ni dharau. Mnapoanza mahusiano, mara nyingi watu wengi wanakuwa na dharau. Kila mmoja anamdharau mwingine. Kwa hiyo mkiendekeza hizo dharau, mwisho wa siku kila mtu atakula 50 zake, huyu ataenda hivi na huyu ataenda hivi. Kwa hiyo dharau zikizidi, basi mahusiano lazima yatafanyaje? Yatavunjika, kwa sababu mahusiano pia yanaundwa na heshima. Kila mtu amheshimu mwenzake. Baba amheshimu mama, mama amheshimu baba. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikavunja mahusiano. Heshima ni kitu cha kuzingatia sana. Kwa hiyo usipokuwa na heshima, mkiendekeza dharau, mahusiano ni vyepesi sana kuvunjika. Na kitu cha nne ni utandawazi. Utandawazi unakuwaje? Kwamba watu wanavyojichanganya sana kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii, watu ambao wanaonyesha mahusiano yao. Kwa hiyo wewe unaweza kuanza kumlazimisha mpenzi wako au kumforce mpenzi wako afanye kitu ambacho yeye hakihitaji au kitu ambacho hakipendi. Kulingana na hivyo vitu, basi yeye anaweza akakuacha kwa sababu hataki ufanye hivyo vitu. Na ukiachika ndio umeachika, ndio mahusiano yenyewe hivyo yamevunjika. Umeona? Kwa hiyo utandawazi pia unachangia kuanzisha mahusiano mapya pia na kuvunja mahusiano ya watu, kwa sababu unakuta watu wameanza mahusiano toka wakiwa kwenye umri fulani. Wakifika kwenye umri fulani, unajua jinsi wanavyoendelea kukua ndivyo akili inavyozidi kupanuka. Umeona? Lakini ikifikia stage fulani akili inaanza kufanyaje? Kudumaa. Kwa hiyo hicho kitu unatakiwa uzingatie. Na kitu cha mwisho cha kuzingatia ni hasira. Kitu cha mwisho cha kuzingatia ni fanyaje? Ni hasira. Hasira pia inavunja sana mahusiano ya watu. Unapokuwa na mahusiano, mpenzi wako akikukosea au ukiona kitu ambacho hakiko sawa, basi usiweke hasira, usiwe na hasira sana. Tulia, tuliza kichwa, fikiria ni nini kifanyike ili mahusiano yako yarudi. Usipendekeze hasira sana. Hasira inavunja sana mahusiano ya watu. Umeona? Kwa hiyo kuwa na hasira unaweza ukasababisha mahusiano yako yakavunjika. Kwa majina naitwa Dr. Marco Seni Mathias. Subscribe, comment, share, na kama una tatizo unaweza ukacomment hapo, nitakujibu comment yako na kisha tunaweza tukabadilishana namba. Asante sana.